Anzu. Mtu mkumbu aine depu Checheni.
Nimeshakwambia niambie hapa hapa, unielewi?
Baba, nilikuwa hapo nyuma hapo nilikuwa nafanya mazoezi hapo na kunyosha nyosha misuli baba.
Anzu.
Vipi ile dozi sasa hivi unajisikiaje?
Sasa mjini kitu gani wakati mzigo sio wako bana?
Sijui tukutanie kwa mwenyekiti.
Baba, kulingana na ile daktari alivyosema, umalizie dawa. Kwa ukimalizia dawa ndio vizuri, utakavyorudi nyumbani utarudi kwa unafuu. Ni bora sana kwa kuwa ugonjwa japokuwa kuna nusu iliyoonekana nyingine haijaonekana.
Zote ambazo dokta amezotufahamisha mimi nimezisikia mwanangu, na nitazitekeleza bila wasiwasi, ili niangalie huenda ile tatizo linaweza likaniishia.
Kakuje kayangu
Sawa, nilikuwa nataka nikukumbushe kidogo. Wewe umeshaongea na baba?
kuongea naye na kutwa mzima toka tuende hospitali turudi, sijaongea naye, lakini akaniambia jioni ndio nitaongea naye. Baba, mimi naondoka kwanza. Hapa nimwandalia andalia kwenda kumwandalia.
Ndiyo.
Huo mna kile karatasi ambacho tulikipewa humu. Ukihifadhi kwanza.
Kile cha hospitali. Sawa mama, na mimi nataka nipumzike kwanza. Nataka nipumzike kwanza. Maana nimechoka sana.
Poa, poa mzee. Habari wewe aje? No.
Una vituko na wewe.
Mwanangu ni dili.
Dili gani mwanangu naye?
Dili mwanangu ni dili chombo.
Ah, taratibu sasa, dili gani? Si ndio ongee. Dili.
Wasikia, sawa. Nilikuwa kwenye gari. Nimetoka town zangu tata town hivi. Nilikuwa nashuka mwanangu. Sasa ndani ya gari kulikuwa na mshikaji fulani kiasi kana ongea ongea mara nini? Mama wa hela mwanangu. Oh, si milioni 5, si milioni 10, si na nini. Sasa nikafuatilia hata kiwanja.
Hiyo kwanza.
Kiwanja chenyewe mwana kisio chini ya milioni 5 hiyo. Unaona? Sasa mimi nikaona kwamba kwa nani, kwa si ni wana, niwafikishie taarifa. Tunaweza tukawini wanetu hiyo.
Mwanangu, liwe dili la maana, sio dili la nani.
Hii dili kweli mwana, dili kweli.
Unajua kuna kipindi fulani waga unazingua na wewe.
Hamna, mimi mwanangu hii kweli. Yaani serious mwanangu, hii serious mwanangu hii.
Sasa oya, huyo mwamba mwenyewe yuko wapi?
Alikuwa maeneo nimeshuka naye akawa anakuja kuja.
Mazingira gani babu?
Una.
Hey. Da, shatafuta, nimechoka sana. Huku kuna mawe mawe hivi. Yaani ukiteremka kwa chini kabisa kuna mawe.
Mwanangu.
Shangaika sana sana.
Anazingua mimi uwanja ulikuwepo, sema sasa natoa hela kidogo mwanangu. Wewe unajua mimi nilikuwa nataka kama milioni 7 hivi milioni 6. Anatoa hela ambayo haieleweki mwanangu. Wewe kama vipi? Kama haiwezekani mimi nitafute mtu mwingine tu nimpe uwanja. Mwanangu, yani wewe fanya mpango, wewe nitafutie tu mtu kama ana milioni 7, milioni 6, mimi namgea uwanja. Milioni 6 na nini aniletee hela, mimi uwanja nampa. Kwa sababu uwanja sehemu ulipo mwanangu ni town. Milioni 4 mwanangu mimi siuzi uwanja. Aniletee milioni 6 au 7. Uwanja mimi ndo najua ulipo sasa. Sema sasa unajua watu wengine kwa hapa madili ya hivyo wanayumba. Kama ana milioni 7 niletee au 6, mimi nimwachie uwanja au aje auone mwenyewe. Kama hawezi mimi nitafuta washikaji wengine. Fresh akipatikana nitafuta. Barida. Vipi? Mambo yanaenda. Unajua kuna wateja wengine ukiwapata bana viwanja wanayumba, wanazingua.
Ndugu yangu wewe dalali.
Mimi sio dalali babu. Mimi nina uwanja wangu binafsi yani, umeona sasa? Sasa kuna mwamba nimempata anataka kununua na hela za kishamba. Mimi uwanja nauza milioni 7, milioni 6. Uwanja uko sehemu nzuri yani, umeona? Sasa anazingua. Ndio maana sipendi wateja kubabaisha hawa. Ushaona mwanangu?
Mimi mwenyewe naweza nikauona uwanja.
Kama uko free uwanja babu. Mimi shida yangu pesa babu. Yaani wewe kama uko free tukauone uwanja.
Aisee, mimi natafuta uwanja.
Serious.
Uwanja ambao natafuta mimi. Alafu sitaki vijana. Unajua kuna vijana wengine unaweza mkaongea kila kitu afu wakawa vitu vingine tofauti.
Sasa sio hivyo. Sema wewe kama unataka uwanja. Kwanza hivi kwanza umetokea wapi rafiki yangu?
Ah, ndichi.
Maana
Babu
ni aje mwanangu?
babara baba, mambo ni aje aisee Arifu.
Babu. Mwanangu mambo yako mwanangu, yani yanayumba babu. Vipi yule
Baba vipi kwanza dili lako lishatiki mwanangu?
anazingua yule mshikaji. Sema kuna unamwona huyu mwamba huyu?
Anasemaje mwanangu?
Mimi huyu mwamba bana mwanangu.
Ah, mwamba ni aje baba? Alafu nilikuwa sijamcheki.
Wakati nimekuja hapa sasa mwanangu mimi nilikuwa nimemtwangia simu yule mshikaji kuhusu kile kiwanja.
Yani
Nikaona anayumba. Sasa mshikaji eti milioni 4 mwanangu, wakati mimi nataka 7.
amesema toa shilingi ngapi? Ah, zingua 7 7 8 nini?
Sasa mshikaji kaniambia kwamba anataka kiwanja mwanangu. Umeona? Nikamwambia mimi ninacho sasa.
Anatoa shilingi ngapi?
Ndio bado nilikuwa nazungumza naye hapa.
Kuona mimi naweza nikajumuika mimi mwanangu.
Kwamba anataka laki 1 na nini.
Haina noma.
Bro. Wewe bro kiwanja kipo. Wala hata usiwaze. Ushaona bwana?
Aisee kaka, tutaonana.
Sasa vipi?
Tutaonana siku nyingine.
Hapo miushwa amesema ana hela.
Si tunaenda kukiona kiwanja sasa?
Poa, baadaye.
Aha.
Wewe shida yako kiwanja.
Babu acha kutesti zali mwanangu.
Sio kwamba nilikuwa na test.
Sisi tuna shida na hela huko.
Unaona, tusiongeongee maneno tu. Unajua kwamba vitu kama hivi lazima tufanye kweli.
Kweli bro. Ni lazima yani.
Kwa hapa mimi sio kwamba na hela hapo moja kwa moja, lakini nahitaji nikifika pale kila kitu tumemaliza.
Ah, anaenda kumeke michongo, anaenda kumeke michongo mwanangu.
Nichukue uwanja moja kwa moja. Kwa hiyo nahisi kwamba kesho kwa muda huu naenda kuchukua pesa.
Sasa mwanangu ngoja akameke michongo. Sasa hapa mwanangu, sijui tukutanie kwa mwenyekiti au tukutanie hapa hapa.
Baba mimi naona hapa hapa. Kwa mwenyekiti michongo mwanangu hapa hapa.
Eti bro, wewe unashauri vipi? Tukutanie kwa mwenyekiti au hapa hapa?
Mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nahisi kwamba tukutane hapa.
Hapa
Ila dili yenyewe ifanyike kwa mwenyekiti.
Hiyo haina tatizo, haina tatizo.
Unaona? Vitu vya kiuniuni vya vijana vijana. Si unajua kwamba vijana vijana wana mambo mengi.
Sema sisi tumezoea kuongea sana, umeona?
Kwa hiyo chukua namba zangu alafu utanicall kesho.
Alafu kweli. We nitajie tu.
074 27 85 0 49.
074 27 85 0.
Reception nani hapa?
Mimi huyu.
Ah, ndio wewe kaka?
Ndio mimi huyu.
We? Nakujua.
Ah, ni wewe kaka?
Karibu.
Mambo vipi kaka?
Poa, kwema.
Upo?
Nipo kabisa.
Tapata chumba kaka?
Chumba hamna.
Hamna chumba.
Hamna kabisa chumba.
Da, umejaa.
Imejaa kabisa. Imejaa kabisa. Leo hamna chumba.
Okay, poa.
Poa, karibu tena bwana.
Kaka. Kaka. Hey. Vipi? Kaka. Samahani kidogo kaka.
Wasichana.
Da, wewe ndio unakuwa hapa.
Mimi nipo hapa. Nipo hapa siku zote.
Sasa kaka, kuna briefcase yangu nimeiacha hapa. Sasa sijui labda umenihifadhia kaka.
Hamna, mimi sijaiona.
Haujana briefcase?
Hamna, sijaona briefcase yako.
Ah, see.
Twende bwana Abdalla, mimi nimechoka mwenzio.